Familia ya mwanamke aliyefariki baada ya kupigwa risasi na jamaa anayedaiwa kuwa mwanajeshi katika kambi ya Mtongwe huko Likoni, kaunti ya Mombasa, inadai haki. Mary Triza alifariki akipokea matibabu ya majeraha ya risasi katika hospitali ya Makadara. Familia hiyo inahofia shere ikisema imearifiwa kwamba ripoti ya upasuaji wa maiti itatolewa baada ya wiki 3, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Mgongo yangu inaniuma.
Mgongo. Mgongo peke yake.
Ndiyo mazungumzo ya mwisho kati ya marehemu Mary Triza Obur na mumewe Mark Omondi Obuya alipokuwa akipokea matibabu ya majeraha ya risasi katika hospitali ya Makadara.
Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mi? Sawa. Tumeelewana? Eh?
Marehemu alipigwa risasi alipokuwa nyumbani kwake mtaani Maweche, Likoni, kaunti ya Mombasa, baada ya jamaa anayedaiwa kuwa mwanajeshi katika kambi ya Mtongwe kudaiwa kufyatua risasi kiholela aliyedinda kulipa nauli. Tukio hilo likisababisha vifo vya watu wawili na kumwacha manusura mmoja.
Risasi ambayo ilipigwa hapa kwa tumbo na ikatokea nje. Na hiyo ndilisikia hiyo risasi ndiliharibu tumbo lake mpaka male yote ilikatika katika kipande kipande.
Zile marisasi yasemekana zilikuwa risasi za KDF za jeshi, ambapo saa yule DCI ambao aliokota zile risasi alisema hii risasi naijua, hii risasi ni ya kwetu.
Mimi niliona asubuhi, lakini saa vumilia tu, hata kawa ni wakali.
Marehemu amekuwa hospitalini kwa siku 15 kabla ya kukata roho. Familia hiyo inalalamikia kimya cha wapelelezi wa mauaji hayo, wakihofia huenda wasipate haki.
Siku ya mwisho yule DCI naye kupigiwa simu akasema yule aliyepigiwa bunduki tayari naye ametuacha. Kuanzia hiyo siku hawajai piga simu wala wakipigiwa hawapokei.
Kuna kitu ambaye inaendelea hapo yenye sielewi ni nini, kwa sababu postmortem ikifanywa inatakana ripoti ipatikane leo ama kesho, lakini hii imepelekwa mpaka mbali wiki 3. Kwa hivyo wanapiga hesabu hiyo wiki 3 itapata kama mtoto amezikwa, maneno imefunika hapo.
Hata hivyo, kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Peter Kimani amesema uchunguzi unaendelea.
This now will be subjected into inquiry because the person who is suspected to have shot this lady was also a mob justice and passed away.
Kadri siku zinavyosonga ndivyo matumaini ya kupata haki kwa familia hii yanavyoendelea kudidimia. Sasa wakitaka serikali kuingilia kati ili waweze kupata haki. Francis Mtalaki, Ringa Citizen.